Ndugu wanahabari, karibuni sana NCCR Mageuzi. Tunaomba radhi kwa kuchelewa kidogo, lakini nadhani kulikuwa na mkanganyiko wa taarifa leo zimekuwa nyingi sana, na sisi tukawa tunapata uvumilivu kuendelea kuwasubiria wengine wafike. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita, tuna mambo machache ambayo tunatamani muyafikishe kwenye umma wa Watanzania, lakini pia zaidi ujumbe wetu, message yetu iende kwa viongozi wetu tulionao katika nchi yetu. Wakati nakuja, na ndo kitu ambacho kimenichelewesha kidogo, nilikuwa nasoma kwenye mitandao ya kijamii, tunaangalia nchi namna ambavyo ipo kwenye msongo mkubwa wa mawazo. Tumeangalia Tunduma, nimeona soko limeungua, Geita soko limeungua, Zanzibar zaidi ya hoteli 4 zimeungua. Na juzi nimeona vijana wenye umri wangu wamechoma kanisa na wazazi wanashangilia. Kwa ni kitu ambacho ukikiangalia kwa mapana yake, ukifanya tathmini, unaangalia unaona kuna giza kubwa linakuja kwenye taifa letu. Kuna msongo mkubwa wa mawazo ambao nadhani kama viongozi hawatatuongoza sahihi, nchi hii inaweza kuingia kwenye shida kubwa sana, na hili ni tatizo kubwa sana la kiuongozi. Ndugu wanahabari, tuwashukuru sana na tutoe pole kubwa sana kwa Watanzania wenzetu ambao kwa sasa wana hadha kubwa sana ya tatizo la maji na umeme. Kubwa sana. Leo tunavyozungumza, mkoa wa Dar es Salaam ni tatizo kwenye maji, mkoa wa Mwanza ni tatizo, mkoa wa Kilimanjaro ni tatizo, mkoa wa Songwe ni tatizo, mkoa wa Katavi ni tatizo. Songwe kule Momba hali ni mbaya sana. Nimezunguka jana juzi Kinondoni, Mwananyamala, hali ya maji ni mbaya kupita maelezo. Ndugu zangu na Watanzania wenzangu, katika hali tulionayo ya shida kubwa ya maji na msongo mkubwa wa matatizo tulionayo kama taifa, bado ukiamka asubuhi hali ni tete. Ili kuona namna gani sote kwa pamoja tunalinusuru taifa letu, sote kwa pamoja tunaisaidia nchi yetu. Na katika ombwe hili la uongozi tulilonalo, hatuepuki kukaa mezani kutafuta namna gani tunaweza kutafuta suluhu na majawabu ya matatizo ya Watanzania. Tuache ubinafsi. Serikali iliyopo madarakani iache ubinafsi. Mmeshatudanganya vya kutosha. Suluhu ya haya mambo yote ni kukaa mezani kuifikiria nchi. Mwache kufikiria uchaguzi wa mwaka 2025 wakati leo Watanzania hawana lita 20 za maji kwenye nyumba zao.